Away from that, pupils from Advent Kindergarten Misikhu School had a remarkable visit to Tandao Media Group, accompanied by their head teacher. Grade 2 and Grade 3 students explored the newsroom, broadcasting room and editing suite. Let's join our reporter Ben Mike Wekesa.
Kindergarten School. It is a school of your choice. Quality service, creativity in everything. Discipline is our core value.
In a heartwarming educational experience, pupils from Misikhu Advent Kindergarten visited Tandao Media Group, gaining first-hand insight into the world of media. Guided by their head teacher, Mrs. Bridget Simiyu, and a local teacher, Mrs. Monica Simiyu, the young students from grades 2 and 3 explored various facets of the media house, from the bustling newsroom to the high-tech broadcasting room and the intricate editing suite. The teachers highlighted the school's history to have been started in the year 2020 by 80 pupils and has been growing to a current population of 184 pupils. The head teacher says they are mainly based in academics, where they kicked in with the CBC programs in promoting and nurturing the students' talents, not leaving out the discipline of the pupils.
Kwa majina naitwa Monica Simiyu, ni mwalimu katika shule ya Advent Kindergarten Misikhu. Shule ya Advent Kindergarten Misikhu ilianza mnamo mwaka wa 2020, ambapo ilianza na wanafunzi 80, lakini kufikia sasa shule ina wanafunzi 184. Hawa wanafunzi wa shule ya Advent Kindergarten wanatoka katika sehemu mbalimbali katika mkoa huu wa Magharibi. Kuna wanafunzi wanaotoka Lugulu, kuna Ndivisi, Makemo, Maksela, Misikhu na sehemu zingine mbalimbali za hapo Magharibi, ambapo huwa wanachukuliwa na kurudishwa nyumbani na school van.
Sasa katika shule ya Advent Kindergarten tunakuza watoto kutokana na talanta zao, jinsi tunavyoelekezwa na huu msimu ambao unaitwa CBC. Tunafaa kujua huyu mwanafunzi toka chini anapoelekezwa.
The visit reached its pinnacle when the pupils met with the CEO, Mr. Robert Wanyonyi, who shared his wisdom and inspired the children to dream big, leaving them with a newfound excitement about their future career possibilities.
Kwa majina.
Kwa majina naitwa Robert Wanyonyi.
Ehe, bwana. Washiriki Loto alafu
Shiriki Loto mpate pesa
ya kufanya nini?
Ya kulipa school fees.
Ndio, wazazi mmesikia watoto wanasema shiriki Loto, manake hapa ndio tunapeana hizo pesa.
The pupils in the school also got an opportunity to fulfill their long-lived dream of appearing on television.
My name is Benson Kimani and my school is called Advent Kindergarten Misikhu and I am in grade 3. My teacher is called Teacher Bridget. When I grow up, I want to be an engineer. My name is Kalim. My school is called Advent Kindergarten. I am in grade 3. My teacher is called Teacher Bridget. When I grow up, I want to be a doctor.
The head teacher adds on saying they offer computer studies to the pupils, seemingly advantageous for the pupils, and welcomes interested parties openly to enroll their children and witness their children sharpen.
Zaidi ya yote, wanafunzi hawa pia wana fursa ya kusoma maneno ya kompyuta. Katika shule yetu tuna vifaa ambavyo vinaitwa tablet. Watoto hawa wanajua maneno ya kompyuta wakiwa wadogo na itaelekeza kuwasaidia wakiwa wamekuwa wakubwa. Sawa, wazazi nawahimiza ya kwamba karibu nyote mkaje ili watoto wenu wakaweze kujua kile ambacho anataka akiwa mkubwa. Na hatuachi nyuma maneno ya Wizara ya Elimu, maana tunafunza kulingana na silabasi ya elimu.
Reporting for the Tandao News Outlook, I'm Ben Mike Wekesa.